Nenda mbele za Mungu, mwadhimishe Mungu kwa kinywa chako, shukuru Mungu aliyekupa nafasi jioni ya leo, lakini pia weka mikononi mwa Mungu kila ratiba inayofuata ili tumuone Mungu hatua kwa hatua. Tuende mbele za Mungu tuombe. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, wewe ni mtakatifu sana, wewe unaishi milele na milele Bwana. Wewe ni Bwana, wewe ni mfalme. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunanyenyekea chini ya mkono wako Bwana siku ya leo, ikiwa ni siku ya tano ya semina yetu toka tumeanza siku ya Jumapili. Tunashuka chini ya mkono wako Jehova, maana tunajua ya kwamba wewe peke yako ndiwe Mungu, wewe peke yako ndiwe mtakatifu, wewe peke yako ndiye unayeweza, wewe peke yako ndiye pendo kwetu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, maandiko yanatufundisha ya kwamba wewe ni pendo, unatupenda kweli e Bwana. Ndio maana bado umeachilia neema yako, umeachilia afya, umeachilia uzima kwetu, umeruhusu tuione siku ya leo ambayo si kwa uweza wa kibinadamu, wala hakuna mtu angeweza kuifikia siku hii pasipo kibali chako e Bwana. Umetupa mwenyewe kwa upendo wako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakutukuza Mfalme, tunakutukuza Mungu aliye hai, tunakutukuza Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ndio aliyenena kwa kinywa cha nabii Isaya akisema, niangalieni mimi enyi ncha zote za dunia mkokolewe. Nasi e Bwana tuko mahali hapa, watu wa kila kabila na lugha, tuko mahali hapa e Bwana, tunakuabudu, tunakuangalia wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa mioyo ya unyenyekevu kabisa, mioyo iliyopondeka, mioyo iliyoshuka na kuvunjika mbele zako Bwana, tunaanguka mbele zako Mfalme, tunaomba toba katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. Naomba toba na rehema zako kwa ajili ya kila nafsi iliyoko mahali hapa. Naomba toba na rehema zako e Bwana kwa ajili ya mazingira haya. Naomba toba na rehema zako kwa ajili ya ardhi ya mahali hapa na mbingu na anga za mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naomba toba na rehema zako juu ya namna yoyote ambayo Mungu unaona kwamba tuko tofauti na wewe, maana Biblia inasema kwamba ziko njia zionekanazo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Ni nani awezaye kufumbua ili fumbo akajua akawa na uhakika mbele zako? Wakati huo Daudi anatuambia kwamba wote wamekufa, wote wameoza, wote wamepotoka, hakuna mwenye haki hata mmoja. Ndiyo alilonena hata Paulo mtumishi wako katika Warumi. Nasi katika jina la Yesu Kristo aliye hai, hivyo tunazidi kunyenyekea kwako siku kwa siku, tukija kwa unyenyekevu wa kweli na moyo wa toba, e Bwana, katika damu ya mwanakondoo Yesu Kristo. Tunaomba uturehemu Bwana, tunaomba utusamehe dhambi zetu zote. Tunaomba Bwana uyafute makosa yetu. Tunaomba Bwana uondoe na uovu katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hatuna mahali pa kukimbilia e Bwana, tunakimbilia kwako. Daudi alinena ya kwamba niende wapi nijifiche na uso wako, niende wapi nijitenge na uso wako? Anajua ya kwamba kila mahali upo Bwana, hata akadiriki kusema ya kwamba kama nikipaa mbinguni uko nako wewe uko, kama nikishuka kuzimu uko nako uko, ningefanya kitanda chini ya bahari bado upo. Anajua ya kwamba wewe Mungu hufichwi na jambo lolote, maana giza kwako ni sawa sawa na mwanga, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nasi tunanena mbele zako tukiomba toba kwamba hakuna mahali ambapo tunaweza tukajificha tukajitenga na uso wako tukakukimbia e Bwana. Kila mahali unaona, maana hata pumzi ya mwanadamu ni taa yako inayomulika na kuangaza kila kitu kilichoko ndani ya moyo wa mtu. Hivyo e Bwana, kwa uaminifu kabisa tunaomba rehema zako, rehema zako ziwe juu yetu, rehema zako ziwe juu ya semina hii, rehema zako ziwe juu ya maeneo haya, juu ya ardhi ya mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Usitupite Bwana. Tunajua kuna mahali ambako Mungu unatembea maeneo tofauti tofauti kuwahudumia. Naomba na sisi usitupite unapohudumia pande zingine huko e Bwana, na watu wa mahali hapa Tabata, kanisa la Moravian Riwiti, ninaomba usitupite katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunakutegemea wewe, tunakuhitaji sana e Bwana.
Katika jina la Yesu aliye hai. Tawala mwenyewe katika semina hii, katika jina la Yesu aliye hai. Ututembelee katika gombo la chuo, useme nasi Bwana, usemezane na maisha yetu, useme na uchumi wetu, useme na maeneo yote yanayotuhusu sawa sawa na neno lako. Umesema utatufundisha na kutuonyesha njia itupasayo kuiendea, nasi tunaamini ya kwamba njia za mafanikio zina wewe Bwana, maana mawazo yako ni tofauti na sisi ya kwetu, na njia zako ni tofauti na za kwetu. Umesema njia zako zi juu sana, kama vile mbingu zilivyo juu, ndivyo na njia zako ziko juu kuliko za kwetu. E Mungu, katika jina la Yesu, kupitia hii semina naomba tufunulie njia za kweli, naomba tufunulie njia za kweli, na hata ukayadhihirisha wazi wazi mawazo uliyosema sawa sawa na Yeremia 29 ule mstari wa 11 kwamba nayajua ninayowazia. Katika jina la Yesu aliye hai, ninaomba uyafunue, uendelee kuyafunua kupitia semina hii, kupitia neno lako Bwana, wakati unapomtumia mtumishi wako kusema nasi katika jina la Yesu aliye hai. Hivyo tunajiachilia mikononi mwako, tuko tayari Bwana kusikia kutoka kwako, tuko tayari kupokea, tuko tayari kula na kunywa mezani pako Bwana. Tusaidie Jehova, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunampinga yule Elima ajulikanaye kama Bar Yesu, mwenye kufanya kazi ya upinzani pale neno lako linapoachiliwa ndani yetu, hata kuvuruga tukashindwa kupokea, katika jina la Yesu aliye hai. Pepo la Elima au Bar Yesu, na kuamuru kwa mamlaka ya Yesu, huna sehemu wala fungu katikati yetu, katika jina la Yesu aliye hai. Kama maandiko yasemavyo, fimbo ya udhalimu haitakaa katikati ya fungu la watakatifu, la wenye haki. Nasi katika jina la Yesu aliye hai, fimbo ya udhalimu popote ilipo tunaiondoa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu aliye hai. Kazi zote za adui shetani katika ulimwengu wa roho ninaziondoa zote, uhalali wowote anaotumia shetani kwa jina la Yesu aliye hai ninamwondolea mbali kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo. Kila vimadhabahu vilivyosimamishwa kwa ajili ya kupingana na kusudi lako jioni ya leo katika semina hii Bwana, wala si leo tu, hata tunapoendelea, kwa jina la Yesu aliye hai tunaviondoa vyote, vimadhabahu vya kipepo, vimadhabahu vya shetani, vimadhabahu vya wachawi, vya waganga, vya washirikina, kwa jina la Yesu aliye hai. Na kazi zote za yule joka tunaziondoa kama neno lako linavyosema ya kwamba wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Nasi katika jina la Yesu, kwa matamko na kwa maneno yetu, tukitumia damu ya Yesu, tunakuondoa joka kwenye kanisa hili, tunakuondoa joka kwenye maisha yetu, tunakuondoa joka kwenye semina hii, tunakuondoa joka mahali popote kwenye ardhi ya mahali hapa, katika jina la Yesu. Ewe joka Lewiathani, ewe uliyetupwa na malaika zako, mahali pako hapakuonekana kule mbinguni, nasi katika jina la Yesu hata sasa tunakuondolea mahali pako katika jina la Yesu aliye hai. Ujapokaa ndani ya mtu, ujapokaa ndani ya mimea, ujapokaa ndani ya wadudu, ujapokaa popote, kwa damu ya Yesu Kristo tunakufukuza. Kama Bwana ishivyo, hautakaa katikati yetu. Nami naachilia upanga wa Bwana, upanga ule mkubwa, upanga ule mkali, ninakukata joka Lewiathani, joka mwenye kuzonga zonga, joka mwepesi unayecheza baharini na nchi kavu, katika jina la Yesu. Na mwaga damu ya Yesu hata kwenye bahari, na mwaga damu ya Yesu kwenye ardhi, na mwaga damu ya Yesu kwenye anga. Huna mahali pa kutulia, na kufukuza kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakuchomoa mahali hapa, ninakuchomoa kile eneo kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya mwanakondoo, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya mwanakondoo, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya mwanakondoo. Mahali hapa na ruhusu neema ya Bwana na wokovu mkuu utembee mahali hapa, na ufalme wa Mungu wetu uonekane mahali hapa, mamlaka ya Kristo wetu ionekane mahali hapa, na nguvu za Mungu aliye hai zionekane mahali hapa, na jina la Yesu liweko mahali hapa, na macho yako Mungu yaweko mahali hapa. E Bwana, usemezane nasi Kwa jina la Yesu aliye hai, fungua fahamu zetu, fungue Bwana maisha yetu, mahali ambapo tumekwamishwa na vikwazo na vizuizi na madhabahu. E Bwana, tuinue katika jina la Yesu aliye hai, upigane na watesi wetu ndani yake, huku ukiendelea kutupa maarifa kwa ajili ya mapambano haya, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunamweka mikononi mwako hata mnenaji ambaye umempa neema ya kunena nasi Bwana, tunaomba mkono wako uwe juu yake, umpe ujasiri, umpe mafunuo, umpe Bwana kusema kwa lugha nyepesi ya kueleweka, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Tunamuunganisha na madhabahu ya ufalme wa mbinguni, kama Biblia isemavyo ya kwamba kama wangelihuzurisha kwenye madhabahu yangu, barazani pangu, ningewapa kitu kwa ajili ya watu wangu. Mtumishi wako ameendelea kujihudhurisha, nasi bado tunaomba Bwana, endelea kumwambatanisha na baraka zilizo katika madhabahu ya ufalme wa mbinguni, huko zinakotoka roho saba na hao malaika, huko vilikoonekana vinara vya taa saba, katika jina la Yesu aliye hai. Mpe upako na mafunuo mapya, mpe ujasiri Bwana, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ili kunena kwake kusiwe kwake, bali sauti yako itoke kinywani mwake, katika jina la Yesu aliye hai. Sante Mungu kwa uaminifu wako, na asante kwa mkono wako, asante kwa uwezo wako. Tunajiachilia mikononi mwako Bwana, tukiomba ulinzi wako uwe nasi toka tunaanza hata tunapoendelea, katika jina la Yesu aliye hai. Tunaweka mikononi mwako mitambo hii inahusika kutengeneza e Bwana semina hii, katika jina la Yesu aliye hai, inahusika kurusha mahali sehemu mbalimbali duniani kote. Tunaachilia damu yako takatifu kila jambo e Bwana lililoko mahali hapa na kila chombo kinachofanya kazi pamoja na sisi, tunaweka mikononi mwako e Bwana. Tunaomba vyote vitakabari, vyote vitumike kama watumishi wako, katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunaomba na kuamini, amen. Shangilia jina la Jehova, makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Ongeza kelele za shangwe, shangilia jina la Yesu. Wakati huo simama sasa, simama twende tukamsifu Jehova. Naomba usimame mahali ulipo huku unashangilia jina la Yehova. Haleluya, haleluya. Naomba tutulie kidogo, wa vyombo mute kidogo, niongee na watu wa huku. Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia bado. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama umefurahi na una amani moyoni mwako, shangilia jina la Jehova kwa makofi na vigelegele. Ongeza kelele za shangwe, shangilia jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Sasa tunaenda kumsifu Bwana.
Hallelujah. Hallelujah.
Kama huna sababu ya kukaa, naomba usimame.
Hallelujah.
Kama huumwi, simama.
Hallelujah.
Kama unaumwa, kaa. Lakini pia ni kujiendekeza. Kwani afadhali tu Mungu akutie nguvu, usimame.
Hallelujah.
Wangebaki wale ambao hawawezi kweli kweli na wale walio na watoto, lakini wewe uliye na nguvu zako, Mungu amekupa afya, simama uchangamke, tuendelee kumsifu Mungu pamoja. Amen.
Hallelujah. Tunaenda kumsifu Bwana mahali hapa. Tunaenda kumwambia Bwana pokea sifa. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
He Baba, he Baba, he Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
He Baba, he Baba, he Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
He Baba, he Baba, he Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
He Baba, he Baba, he Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
He Baba, he Baba, he Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Hey, hallelujah. Baba pokea sifa.
Pokea sifa.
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 Baba pokea Hey Baba, hey Baba, hey Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Hey Baba, hey Baba, hey Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Hey Baba, hey Baba, hey Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Baba pokea sifa.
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 Pokea sifa.
Haleluya! Hey, anastahili kusifiwa. Ndio maana tunamwambia pokea sifa. Haleluya! Sasa Yesu, maana anastahili kusifiwa. Sifa na utukufu ni vyake. Yeah. Haleluya. Hey. Haleluya. Hey Baba, hey Baba, hey Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Baba pokea sifa. Hey Yahweh, hey Baba, hey Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Hey Baba, hey Baba, hey Baba, hey Baba, hey Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Hey. Baba pokea sifa, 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 Yahweh pokea sifa.
Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa.
Haleluya! Hey! Sifu Yesu, maana anastahili kusifiwa Bwana. Hey! Haleluya! Hey! Oh, unastahili sifa, unastahili kusifiwa Bwana, pokea sifa. Hey Baba, hey Baba, hey Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Hey Yahweh, hey Yahweh, hey Yahweh, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Hey Baba, pokea Baba pokea sifa.
Pokea sifa.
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 Yesu pokea sifa.
Pokea sifa.
Baba pokea sifa.
Pokea sifa.
Haleluya! Ninaiona bendera ya Yesu ikipeperuka mahali hapa. Haleluya! Hey! Haleluya! Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Hey! Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Oh, bendera yake Baba sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Oh, bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Oh, sasa ina, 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 sasa ina.
Pepea, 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 pepea.
Hallelujah! Hey! Hallelujah! Hallelujah! Hey! Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Baba. Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu. Oh, bendera yake Baba sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Oh, bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Sasa inapepea.
Oh, sasa ina, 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 sasa ina. Hallelujah. Hallelujah. Hey. Bendera ya Yesu tunaiona inapepea. Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Baba sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu, bendera yake Baba sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Yeah. Oh, sasa ina, sasa ina, sasa ina, sasa ina, sasa ina, sasa ina, sasa ina.
Pepea, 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 pepea.
Haleluya. Cheza kwa Bwana Yesu namna hiyo. Twende. Ehe. Usimwangalie jirani yako, cheza tu kwa Yesu. Come on. Ehe. Oh, bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Say bendera ya ushindi sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Oh, bendera ya ushindi sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Yeah. Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Oh, oh, sasa ina.
Pepea, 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 pepea.
Oh, sasa ina. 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 Eh, sasa ina. Eh, sasa ina. Come on, come on, come on, come on. Unaweza ukanyosha mikono yako namna hii, twende. Peperusha bendera ya Yesu. Come on. Ehe, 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 ehe. Kina mama sisikii vigelegele kwa Yesu. 1, 1, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, go. Come on. Twende namna hiyo kanisa. Twende, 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 twende. Hallelujah. Sasa ina. Oh, sasa ina. Oh, sasa ina. Eh, sasa ina. Eh, sasa ina. Well, sasa ina. Well, sasa ina. Oh, sasa ina. Nataka twende tumcheze Yesu wote. Tunaenda wote namna hiyo, twende. Ehe. Inama tu kwa Yesu. Kwa Yesu kunako tunachezaga namna hiyo. Twende, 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 twende. Bado kwa mara nyingine, kwa mara nyingine, kwa mara nyingine. Sasa unaweza ukashika kitambaa chako mkononi. Tunaenda kuipeperusha bendera ya Yesu jioni ya leo. Shika kanga yako mkononi, shika kitambaa chako mkononi. Twende, twende, twende. 1, 2, 3, 4, come on. Twende, twende, twende. Oh, sasa ina. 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 Eh, sasa ina. Hallelujah. Twende kanisa namna hiyo. Twende, twende,
Ni Yesu.
Say wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Yesu wa baraka, wa baraka, kweli wa baraka, baraka. Yesu wa baraka, wa baraka. Yesu wa baraka, wa baraka. Haleluya. Mshangilie Yesu kwa makofi. Haleluya. Tunaliabudu jina lako tena jioni ya leo Bwana, tukisema peke yako wastahili, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana kupokea utukufu. Mwabudu Bwana, sema wastahili peke yako
Wastahili wewe
Bwana wa mabwana. Yesu, wastahili wewe, wastahili wewe Bwana Yesu. Tuliabudu jina lako Bwana, tukisema wastahili wewe Bwana kupokea utukufu. Wastahili wewe, wastahili wewe Bwana wa mabwana. Nakujua wewe, nakuelewa wewe, nakujua wewe, nakuelewa wewe, matendo yako, maajabu yako, wewe Yesu, wewe Bwana, kupokea, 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 Bwana wastahili wewe, yekesekea boy, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, Bwana wa majeshi, peke yako na kuabudu, na kuabudu wewe Bwana, pokea. Hallelujah.
Wastahili peke yako Mungu wetu, Bwana wa mabwana, mfalme wa falme, kupokea sifa, heshima na utukufu. Asante kwa siku ya tano ya semina inayoendelea mahali hapa Moravian Tabata. Jitukuze peke yako Jehova, utukufu na heshima ni za kwako. Ninarudisha heshima na utukufu mbele ya kiti chako cha enzi. Umesema na kanisa, umesema na kila mmoja mahali alipo. Asante kwa nguvu zako ambazo zimewaatamia wanaotuangalia na kutusikia na ambazo ziko mahali hapa. Kwa heshima yako e Bwana, na kwa uwezo wako na nguvu zako, ukatuatamie tena kwa uwepo wako, ukatufundishe sawasawa na kusudi lako. Sema na kila mmoja kwa namna ambavyo akisikia unasema naye ataielewa lugha yako katika utukufu wa jina lako. Nami ninatangaza kufunguliwa kwa waliofungwa wote katika ulimwengu wa roho wa hayo majoka, madhabahu za majoka, wachawi, waganga na washirikina, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Baba mwaminifu, rafiki yetu tunayekupenda, asante kwa sababu hujatuacha wala hujatupungukia. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Tukae. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Semina yetu ina somo linalosema maombi ya vita, na tumeangalia kipengele kimoja ndani ya hayo maombi ya vita kwa sababu ni mapana sana. Tumeangalia habari ya uzao wa mwanamke.
Uzao wa mwanamke, mwanamke kama mama, mwanamke kama kanisa, kanisa kama jengo, kanisa kama mtu ambao ni mwili wa Kristo. Maana yake ni zaidi ya yule mama. Na tunashughulikia uhalali alio nao shetani kwa uzao wa mwanamke katika ulimwengu wa roho. Na huyo shetani kuonekana kwa sura na mfano wa joka. Anaweza akaonekana kwa njia ya ndoto, akaonekana wazi wazi mara kwa mara kwa baadhi ya watu au familia nyingi, akaonekana akiwa na rangi nyingi tofauti tofauti, na kila mara unapomuona kama ni shetani ambaye ni roho ndani yako, waliokaa vizuri na Roho Mtakatifu, utaanza kuona hii sio hali ya kawaida. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Ufunuo sura ile ya 12. Ufunuo sura ile ya 12 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 4. Neno la Mungu linasema, na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa na mimba akilia, akiwa na uchungu na kuumwa katika kuzaa. Kumbuka huyu ni yule mwanamke. Mwanamke kama mama, mwanamke kama kanisa, kanisa kama jengo, kanisa kama mtu ambao ni Kristo. Jana niliongea sana kwa habari hapa, sitaki kuparudia sana. Kila mwanamke ana sifa ya kuzaa. Mwanamke kama kanisa hazai, kuna tatizo la kiroho. Mwanamke kama jengo hazai, kuna tatizo la kiroho. Mwanamke kama mwili wa Kristo hazai, kuna tatizo la kiroho katika ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya. Na Biblia inasema ikaonekana ishara nyingine mbinguni, tazama joka kubwa jekundu lilikuwa na vichwa 7 na vilemba 10. Nipe mic ya kawaida.
Rabi TV tunapatikana kwenye digital platform zote. To follow Instagram na kulike Facebook page yetu.
Pia unaweza ukasubscribe YouTube channel yetu kwa habari, michezo na burudani. Rabi TV.
Kisima cha Maarifa.
Haleluya. Okay. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, tazama joka kubwa jekundu lilikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Bado maiki na mwangu. Haleluya, haleluya. Mahali huyo joka anaonekana amekuja na vita, vita kubwa kwa yule mama. Na hili joka limesimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa. Mwanamke kama mama, mwanamke kama kanisa, kanisa kama jengo, kanisa kama mwili wa Kristo. Lile joka limesimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Vita kubwa iko kwenye uzao. Vita kubwa iko kwenye kilichozaliwa, aliyezaliwa. Lakini kuna wakati lilivyokuwa linaonekana limesimama, huyu mama alionekana analia, ana utungu wakati wa kuzaa, maanake alikuwa bado hajazaa. Mpambano ulikuwa muda wake wa kuzaa ulikuwa bado bado, lakini yule nyoka akaonekana amesimama mbele yake. Na nimekupa mifano kadha wa kadha.
Uhalali alio nao. Kwa nini apambane na wewe? Umeona alivyoingia kwenye familia ya mzee Adam, mambo aliyoyafanya yule joka. Jana tumeangalia aliingia kwenye familia ya Ayubu, mambo aliyomsababishia Ayubu. Nimemsifu sana Ayubu kama nikikutana naye, pamoja na vita ile yote aliyokuwa nayo, Ayubu hakuongea katikati ya vita, alinyamaza kimya. Ushindi mzuri wa vita kwenye maisha yako, jizoeze kunyamaza kimya. Ukinyamaza kimya, utaijua kona ya adui anayepigana nawe, utajua chanzo chake, namna ya kushughulika. Kuna vita ya muda mrefu, kuna vita ya muda mfupi, lakini vita zote zina ushindi mbele yako. Sema amina, sema amina. Hakuna vita ambayo hautashinda. Na Biblia inasema huyu joka mwenye vichwa saba alikuwa na malaika zake. Baadaye Biblia inakuja inakwambia yule joka ni Ibilisi Shetani pamoja na malaika zake, akatupwa. Manake alitolewa pale mbinguni, alitolewa alipokuwa anaonekana. Mahali popote unapomuona, nikukumbushe tena, ni mlango wake wa kuingilia, ni njia yake ya kuingilia. Mahali unapomuona ameishiria, ni mahali alipokaa, ni mahali alipojificha. Kuna nyoka wanaoonekana, kuna nyoka wasioonekana. Kulikuwa na vita. Mahali unapomuona kuna vita kubwa. Unamuona wapi? Kwa nani? Eneo gani? Nimekupa kwa mifano mingi mingi, lakini Mungu mwaminifu. Haleluya. Mama mmoja alinipa ushuhuda asubuhi ya leo, akaniambia, mwalimu, akiwa amelala kwenye ndoto likatokea lijoka kubwa kama chatu linamkimbiza. Sasa wakati anaogopa linavyomkimbiza, hakujua kama nyuma ya lile lichatu kuna mtu mkubwa ana upanga mkubwa na yeye analifuatilia. Sema amen. Baada ya muda akalikamata lile joka, akaliangamiza, likafa kabisa. Na yule aliyeshughulika na lile joka akamwambia hivi, usiogope, huyu joka tayari ameshakufa. Na lilikuwa ni lichatu likubwa. Nilichompenda yule mtu alikuwa anazungumza naye kwenye ndoto, akamwambia sasa rudi mahali pako. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo jana wakati tunamwachilia Bwana wa majeshi mwenye nguvu aende kupambana nalo, alienda kweli. Uwe uliona, uwe hukuona, tegemea ushindi katika jina la Yesu. Haleluya. Kanisa, kanisa kama mama, kanisa kama jengo, kanisa kama mwili wa Kristo, tegemea ushindi maeneo yote ya mafanikio yako. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo nataka tuangalie kwa sehemu kupitia mifano ya Biblia vifungo vya lile joka kwenye maisha yako. Vifungo mbali mbali vya hilo joka kwenye maisha yako. Mara nyingi tukiongea habari ya vifungo, tunaongea habari ya anayefunga kile kifungo, aliyefungwa na vile vifungo, na amemfunga kwa kutumia nini, na kama mambo matatu au manne. Jambo la kwanza, aliyemfunga anaitwa mfungaji. Aliyefungwa ni mtu, hilo ni jambo la pili, na vitu vyake. La tatu, amemfunga kwa kutumia nini? Amefungwa kwa kutumia nini? Haijalishi vita na mateso ulio nayo. Na ukiwa unafungwa, jambo la nne sasa, maneno yaliyotamkwa wakati unafungwa. Jana mliona mfano wa Ayubu. Shetani alimwambia Bwana ngozi kwa ngozi. Shetani akampiga Ayubu kwa majipu mabaya kuanzia kichwani mpaka unyayo wa mguu. Mapigo, vifungo, chanzo chake na vyanzo vyake. Unapomuona, hatua nyingine nayokupa leo, shughulika na vifungo.
Shughulika na vifungo ambavyo haya majoka, wana wa majoka, watoto wa majoka, malaika zake ambao ni mapepo, nguvu za giza, wachawi alio nao, waganga alio nao, washirikina alio nao, wasoma nyota alio nao. Ingia katika ulimwengu wa roho. Kuna wapiga ramli, kuna wasihiri, kuna wapandisha mapepo. Wale mnaosikiaga wanapiga ngoma usiku, wanayaamsha mapepo, yanaingia kazini kuja kuwashughulikia. Kumbuka huyu joka hawezi kukuandama mpaka awe na uhalali. Sasa kuna wakati uhalali mnaujua, kuna wakati hamuujui. Ayubu alikuja kuujua baada ya maangamizi makubwa, ndiye anajua uhalali wake, siku aliyotungiwa mimba. Na siku ya kutungiwa mimba huwa hainihusu sana mimi na wewe, inamhusu baba na mama yake Ayubu, kwamba lile lijoka liliamshwa likaingia kazini, likashughulika na Ayubu vizuri, likamwacha ameenda muda mrefu. Baadaye akaja akadai zile mali ni za kwake, akachukua na watoto. Tusipokuwa tunaomba, kwa ni vizuri kuachilia damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho kwa uhalali tunaojua na uhalali tusioujua. Haleluya, haleluya, haleluya. Kitabu kile cha Luka, Luka sura ile ya 13. Luka sura ya 13, tutaanza kusoma mstari wa 10. Leo tunashughulika na vifungo vya lile joka na wachawi wake na waganga wake na washirikina wake. Vifungo, vifungo. Luka sura ile ya 13 kuanzia mstari wa 10. Tuanze kusoma. Siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo. Na tazama, ongeza sauti, na tazama palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18. Weka pause kidogo. Mwanamke, ninachotaka uanze kuandika, mwanamke huyu alikuwa na pepo wa udhaifu kwa muda wa miaka 18. Kwanza ninaliona pepo, alafu ni pepo la udhaifu, lakini limekaa kwa yule mama miaka 18. Okay, naendelea kusoma. Naye amepindana, likampindisha mgongo, hawezi kujinyoosha kabisa. Lile pepo la udhaifu ndani ya yule mama, sijui waliliambia kaa miaka 18, lakini lilienda likakaa kwenye mgongo. Kwa wale mnaonisikiliza vizuri, pepo lilipoingia lilienda likakaa sehemu ya mgongo. Maagizo waliolipa lile pepo, mpindishe yule mama mgongo kwa muda wa miaka 18 na hata nyooka kabisa. Unaposhughulika na vifungo, nikiwa nakupa hii mistari ya kibibilia, omba sawasawa na hilo neno. Omba sawasawa na neno. Haleluya, haleluya, haleluya. Yaani hakikisha umeshughulika na muda wa lile pepo kukaa, muda wa majoka kukaa. Ayubu angelijua mapema, angemfuata mtumishi wa Mungu Isaya mapema. Lilikaa muda mrefu kwamba kaeni hapa, muhakikishe hatoki kwenye kifungo, mtahakikisha hazai, mtahakikisha hajengi, mtahakikisha hapakati mtoto, mtahakikisha ule usharika hakuna watu kuokoka, muhakikishe huduma aliyo nayo haiendelei mbele. Yamepewa muda mrefu kiasi gani? Haijalishi muda tunaujua au hatuujui, damu ya Yesu Kristo itaondoa muda mfupi na muda mrefu kwa jina la Yesu. Yamepewa na muda, yamekaa kwenye mgongo, sehemu yanapokaa. Mahali unapomuona nyoka anaingilia ni njia, mahali unapoona anaingilia ni mlango, mahali anapoishiria ni mahali alipokaa.
Haijalishi alipoingia, mwingine anaona nyoka ameingia akajisokota kule mwilini, akaja mpaka kwenye kidole cha pete ya ndoa akamuuma, akamuingizia ile sumu, manake roho ya mauti. Hiyo ni roho ya mauti. Yaani vyovyote unavyomuona anakukimbiza, alikung'ata, amekusimamia, anakuandama, anaruka, unatembea naye, umelala naye, amekuzongazonga. Vyovyote unavyomuona, pambana na ile roho ya nyoka. Amen. Tuendelee. Natazama palikuwa na mwanamke. No. Yesu alipomuona alimuita, akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Sema amen. Yesu yuko hapa leo, hautatoka na kifungo hapa katika jina la Yesu. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyooka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Kwa mamlaka uliopewa wewe unayenisikiliza, popote palipo na hicho kifungo, unajiwekea mkono kwa mamlaka ya damu ya Yesu, unaliondoa lile pepo na kazi zake na muda wake. Haleluya. Basi mkuu wa sinagogi, tusome. Basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato. Weka nukta. Kwa nini mkuu wa sinagogi alikasirika? Yamkini anahusika na kifungo cha yule mama. Yaani anaponywa mtu mwingine, mwingine anakasirika. Naongea na watu hapa. Ukiwa unavuka kuna wanaokasirika. Kadri unavyoendelea kuna wanaokasirika. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Pamoja na wale waliowahi kusema tutaona. Muwe mnaomba sana ili mkiwa mnarudisha yale mavifungo yalikotoka yaende vizuri. Amen. Basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu alimponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akawaambia mkutano, kuna siku sita zifaazo kufanya kazi, basi njoni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato. Lakini Bwana akajibu akasema, enyi wanafiki, kila mmoja wenu, je, amfungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi aende naye kumnywesha? Na huyu mwanamke, tusome pamoja, na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Abraham, ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii. Weka pause, rudia. Ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, haikupasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Shetani amemfunga miaka 18. Biblia inasema yule joka ni Ibilisi shetani pamoja na malaika zake, pamoja na watenda kazi wake ambao ni wachawi, ni waganga, ni washirikina. Ndio maana unapomuona joka hayuko peke yake. Kwenye maombi yako lazima upambane na mapepo, lazima upambane na nguvu za giza, lazima upambane na wachawi, lazima upambane na waganga wa kienyeji, lazima upambane na mizimu, lazima upambane na maagano, lazima upambane na madhabahu katika ulimwengu wa roho. Omba bila kukata tamaa, rudia rudia maombi hayo mpaka anawekwa huru, mpaka anawekwa huru. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Kuna mahali fulani mchungaji mmoja aliniita usharikani kwake, akaniambia, mwanangu, nimesikia Mungu anakutumia. Nikamwambia kwa sehemu aliyonipa. Akasema hapa usharikani hatukui. Nikimwongelea sasa mwanamke kama jengo la kanisa, tuko sawa? Kanisa halikui, haliendelei, yani limedumaa, maeneo mengi sana lilikuwa limekwama. Mimi nikamwambia kwa hali hii ni lazima tuwe na waombaji wanaojua kupigana vita. Akaniambia hawapo. Nikamwambia nipe hata wachache unaofikiri wataniunga mkono kwenye haya maombi, nisipambane peke yangu. Basi akanipa watu wachache, Tulikuwa kama 6 au 10 hivi. Nikaanza nao maombi Jumapili jioni. Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Kwenye yale maombi karibia waombaji wote, kwa sababu tuliomba macho ya rohoni tuweze kuona tunapigana hii vita kiasi gani, iko wapi, iko mbali au iko karibu. Sikiliza, kuna vita ya ndani, kuna vita ya nje, kuna vita ya karibu, kuna vita ya mbali. Amen. Lakini zote lazima ushinde. Baadhi ya waombaji wakawa wanamuona nyoka kwenye ardhi ya kanisa. Nikamwambia tuendelee kuomba. Na mimi nikawa namuona amezunguka mipaka ya lile kanisa, lakini sikuwaambia, nikawa nawaambia tuendelee kuomba. Mambo ya rohoni, Biblia inasema yanafahamika kwa jinsi ya rohoni, lakini kama tunayepambana naye ni nyoka, ataonekana kama nyoka, atakuja kwa sura ya nyoka kabisa. Basi ile Jumatano tukaomba sana, tukamshambulia yule joka kama tulivyomshambulia jana. Haleluya waombaji. Tukampelekea upanga wa Bwana ujuao kukata na kuua, tukamshughulikia. Baada ya maombi basi tukaondoka pale kanisani. Wakati natoka getini nikapitana na kijana anakimbia kwa spidi kuingia kanisani. Akafika akamwambia Mwinji, naomba unisikilize kidogo. Mwinji akamwambia ni saa 3 usiku siwezi. Akasema usiponisikiliza mimi nitalala hapa. Basi Mwinji ikabidi afungue ofisi, akaingia naye ofisini. Nikamwambia naomba umsikilize kidogo, ana shida gani? Kama kuna tatizo kubwa basi kesho tutawahi tutamsikiliza kama anahitaji maombi. Yule kijana akawa na hema kwa sababu mbio alizokuja nazo zilikuwa za uhakika. Akamwambia Mwinji, nyumbani kwetu kuna nyoka. Ehe, nyoka wa aina gani? Huyu nyoka, waganga wa kienyeji wale ambao ni marafiki zake na mama walikuja nyumbani. Mama akaubeba mchanga wa usharika akauleta nyumbani. Mganga alikuwa na lichungu na kanyoka kadogo keusi. Wakaweka ule udongo wa kanisa kwenye kile chungu, wakafanya na ibada kwa sadaka ya damu ya mbuzi na damu za kuku. Alafu yule nyoka akawekwa kule ndani. Kwa yule nyoka ndiye alikuwa anafanya vita na lile kanisa. Nyoka ndiye ameuatamia ule udongo. Kanisa haliendi. Nyoka alienda anakuwa. Kadri nyoka anavyokuwa mkubwa, matatizo yanakuwa makubwa kwenye ule usharika. Nakwambia mambo niliyoyasikia, sikia kwa mtu mwingine. Nikasema ehe. Baada wakati sasa tunaomba, tunayaua majoka kwenye ardhi na udongo wa kanisa kila mahali. Niwaambia popote unapomuona peleka upanga wa Bwana. Amen. Wakati tunamuua yule joka, akakurupuka kwenye chungu, akatoka, akauachia ule udongo. Sema amen. Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Hii vita ilipiganwa mbinguni. Mahali tulipokuwa tunamuona, tulikuwa tunamuona kwenye eneo la kanisa. Kwa hiyo hii vita inatakiwa ipiganwe hapa kanisani. Sema amina. Yule joka akatolewa, akatupwa katika nchi. Yule nyoka akatolewa kwenye udongo wa kanisa. Hata kama ulikuwa kwenye chungu, haijalishi, huyo nyoka atasikia tu. Haleluya, haleluya. Nyoka akatoka akauachia ule udongo wa kanisa. Tukaendelea kuomba. Sasa Mwinji anamuuliza kijana, sasa imekuwaje? Akasema nyoka ni mkubwa, ametoka kule ndani. Mama akaona afungulie umbwa. Alipofungulia umbwa, umbwa walipomtazama yule nyoka, umbwa wakakimbia. Wakamkimbia yule nyoka, maana yake sio nyoka wa kawaida. Lakini najaribu kuambia hivi, elimu hii huyu mama aliipata kwa waganga wa kienyeji. Mungu akitupa neema, kuna siku tutayaombea makanisa hapa. Huko huko unakosali, Bwana ataingilia kati. Amen. Kama nyoka aliwahi kwenda kwa Yesu na amefunga siku 40, hashindi kuingia mahali. Anatafuta uhalali. Kama toba ya ardhi ya eneo haikufanyika vizuri, ana uhalali. Lakini pia ujue ya kwamba shetani ana vita tu na kanisa tangu mwanzo. Wale waliosalia wazishikao amri za Bwana na sheria za Bwana, yule joka ana vita nao tu. Haujamkosea, ila tu kwa sababu umelibeba jina la Bwana, basi anaamsha mpambano, Anaamsha vita. Haleluya, haleluya, haleluya. Na Yesu alivyo Bwana wa vita, huyo nyoka atakufa, wewe utasonga mbele. Kanisa litaachiliwa, yeye atakufa na majoka yake. Amen. Yaani najaribu kuambia hivi, unawaona wachawi walivyo wana akili mbovu zenye hila, lakini kumbe ule usharika ulikuwa umeshikiliwa na kale ka mwanamke. Kwa nini mkuu wa sinagogi alikasirika alipomuona Yesu amemponya huyu mama? Tena akasema ninyi ni wanafiki, mimi nimemfungua katika udhaifu wake. Kwa nini? Walimtumia yale mapepo yakampinda mgongo. Kulikuwa na hila zenye unafiki ndani ya wale watu juu ya yule mama. Vita inatoka wapi? Mpambano huu uko wapi? Usikate tamaa. Jana nimekuambia chukua hatua ya haraka kuomba. Mistari ya Biblia ninayokupa itumie, irudie mara kwa mara, ongezea na mingine, fanya homework yako, pambana, shughulika, pigana hiyo vita. Usikubali kushindwa. Watakuona unavuka, unaendelea mbele. Haleluya, haleluya. Baada ya yule joka kufa, hivi ninavyokuambia, lile kanisa walishajenga, ambaye mwalimu, yani ndani ya ule mwaka tulimaliza ujenzi. Haijawahi kutokea. Uamsho sasa hivi ni mkubwa. Kuna morning glory, kuna evening glory. Watu wanakuja kuombewa na kufunguliwa. Lakini kwa kuna jambo gumu ambalo nilikuta muhasibu wa lile kanisa anaambiwa huwa anachukua fedha za kanisa. Akaniambia, mwalimu, wanipeleke madhabahuni wakaniapishe hata kwa Biblia. Mimi sijui kuiba. Lakini mama na mimi nina mshangao. Nikamwambia pesa zinaenda wapi? Wazee wa baraza wamehesabu milioni 7, milioni 8, milioni 10. Wakikupa wewe zinakuwaje 300,000 400,000? Zinakuwaje 300,000 400,000? Anasema mwalimu, sielewi kabisa kabisa. Kumbe yule joka. Mliona jana mali za Ayubu zilivyoondoka. Lakini lazima tuwe tunatafuta wanaingilia wapi? Chanzo chake ni nini? Uhalali wake ni nini? Kwa nini apambane? Kwa nini apambane? Na Mungu alishughulika na yule mwanamke, sijapata kuona. Alipigwa na mkono wa Mungu, akaugua magonjwa yasiyopona. Na Mungu hakumuondoa duniani mapema, alimuacha aone ya kwamba kanisa linajengwa, uamsho unaendelea, mambo yamestawi, anashangaa. Kuna ambao watu wenye yale majoka Mungu atawaondoa haraka. Wale atakaowaacha anawaacha ili waone ushindi wa maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Abraham, yule mama alikuwa mtoto wa Abrahamu ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, haikupasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Tuendelee kidogo. Haleluya. Ngoja nirudi kwenye Biblia yangu, kitabu cha Luka. Luka sura ile ya 13 kuanzia mstari wa 10. Haleluya. Mstari wa 17, aliposema haya wakatahayali wote waliposhindana naye, mkutano wote wakafurahi kwa sababu ya mambo matukufu yaliyotendwa na yeye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tulimeona hapa kuna pepo, lakini lile pepo lilikuwa la udhaifu. Mahali lilipokuwa limekaa lilikuwa limekaa kwenye mgongo. Pepo la udhaifu kwa yule mwanamke likampinda ule mgongo. Mapepo yanapoletwa ndani ya mtu yametoka kwenye vifungo vya lile joka, shetani mwenyewe, yanapokaa yanaachilia aina fulani ya ugonjwa, aina fulani ya tatizo. Tuliona kwa Ayubu, Alipigwa kwa majipu mabaya mabaya. Wanawe walikufa vifo vigumu, mali zake ziliibiwa, wachunga ng'ombe au wachungaji wa ile mifugo walikufa. Mimi jana nilikuwa namwambia Bwana Yesu, sasa huyu nyoka anahusiana nini na wafanyakazi wa Ayubu? Na wao wakafa. Kumbe majoka yanapokuwepo yana uhalali na mtu yule, yana uhalali na watu wote alio nao, awe ni mke, wawe ni watoto, ziwe ni mali, wanaowasaidia kazi, wana uhalali naye. Na yeye huyo aliyekuja kwenye malango yako asipoomba litapambana naye tu. Sasa ngoja niongee lugha hii. Kwa mfano, ulikoolewa palikuwa na mamiungu, kuna majoka. Ulikotoka palikuwa na mamiungu, kuna majoka. Ukoo wa baba, ukoo wa mama, baba mkwe, mama mkwe, kote kuna majoka. Na wewe ndio unatokea kwenye ile familia. Angalia vita ulio nayo. Ndio maana yule joka mkubwa mwekundu alikuwa na vichwa 7. Wako wengi wengi, mpambano ni mkubwa. Kwa hiyo usikate tamaa, haijalishi wingi walio nao, mpeleke Bwana mwenye uweza na nguvu akusaidie kuliua lile joka. Na wewe uwe unaliambia Bwana wa majeshi anakuua sasa hivi katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Nakupa mstari mwingine, kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 116 mstari wa 16. Zaburi ya 116 mstari wa 16. Biblia inasema, E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, mtumishi wako, mwana wa mjakazi wako, umevifungua vifungo vyangu. Bwana alivifungua vifungo, na wewe fungua. Maombi yako ya vita yana sehemu mbili. Kuna nafasi ya Yesu na kuna nafasi ya kwako. Wewe omba kwa nafasi yako, alafu mwambie Baba, na nisaidie na wewe kufungua hivi vifungo. Kama ulivyoingilia kati kwa yule mwanamke, ingilia kati kwenye familia yetu. Watu wafunguliwe vifungo vya lile joka na malaika zake. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Yeremia sura ile ya 30 mstari wa 8. Yeremia 30 na ule mstari wa 8. Yeremia sura ile ya 30 na ule mstari wa 8. Haleluya. Biblia inasema, na itakuwa katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, nitaivunja nira yake itoke shingoni mwako, nami nitavipasua vifungo vyako, wala mgeni hawatamtumikisha tena. Wageni hawatamtumikisha tena. Yamkini alifungwa na wageni, alifungwa na wenyeji. Mara nyingi vifungo vya aina hii, anayekufunga ni mtu anayekufahamu sana, anayekujua sana. Alisema tutaona, vunja vile vifungo. Biblia inasema na tuvipasue vile vifungo. Pasueni vifungo. Kwa mfano, udongo wa kanisa ulikuwa ndani ya chungu. Pasua kile chungu, pasua hiyo chupa. Amen. Pasua vifungo, pasua vifungo, pasua vifungo, nitavunja nira. Amefungwa kwa kutumia nini? Kuna wakati Biblia inaongea habari ya kamba za kuzimu, kamba za mauti. Amefungwa kwa kutumia nini? Hapa alionekana ana nira shingoni, lakini pia na vifungo. Kwa hiyo ilivunjwa ile nira shingoni, ikatolewa na kile kifungo kikapasuliwa katika jina la Yesu. Haleluya. Zaburi sura ya pili. Zaburi sura ile ya pili na mstari wa 3. Zaburi sura ile ya pili na mstari wa 3, Biblia inasema na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupa mbali nasi kamba zao. Vifungo hivi wakati vinapasuliwa vilikuja na kamba, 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 kamba. Vifungo pamoja na ile kamba. Kwa hiyo Shughulika. Marko sura ya 16. Marko sura ile ya 16 mstari wa 17. Marko sura ile ya 16 na mstari wa 17. Marko 16 mstari wa 17. Biblia inasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Ishara maana yake lazima mapepo yatoke. Udhihirisho wa nguvu za Mungu wakati unayatoa yale mapepo. Udhihirisho wa damu ya Yesu wakati unayaondoa yale mapepo. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Marko sura ya 3 mstari wa 15. Taona kwenye huu mstari Biblia inasema tumepewa amri ya kutoa mapepo. Tumepewa amri kwa amri ya damu ya Yesu, kwa amri ya jina la Yesu, kwa amri ya hilo neno tunayaamrisha mapepo. Yani sio ombi. Amri ni lugha za kijeshi, ikisemwa hairudiwi. Sema amen. Tumepewa amri na mamlaka ya kutoa mapepo. Unayaambia toka kwenye mgongo, toka kwenye kifua, toka kwenye figo, toka kwenye tumbo. Ni amri na sio ombi. Fungasha ulivyokuja navyo, toka kwa jina la Yesu. Unakemea, unavunja. Kitabu cha Luka sura ile ya 6 mstari wa 18. Luka sura ile ya 6 mstari wa 18. Na wale waliosumbuliwa na pepo wachafu waliponywa. Pepo wachafu, pepo wabaya waliponywa. Maanake hawa pepo wachafu walikuja na magonjwa. Luka 11 mstari wa 14. Luka 11 na ule mstari wa 14. Biblia inasema naye alikuwa akitoa pepo. Hapa lazima tusome wote. Haleluya darasa. Tusome kwenye ubao wa mwalimu. Naye alikuwa akitoa pepo bubu. Rudia tena. Naye alikuwa akitoa pepo bubu. Ikawa pepo alipotoka, yule bubu akanena, watu wakastaajabu. Nachoongea hapa, Yesu alitoa pepo anaitwa bubu. Alipoingia ndani ya yule mtu akawa bubu. Yesu akatoa pepo bubu. Alipolitoa yule mtu akaongea, akanena. Maana yake mateso mengi tulio nayo ambayo chanzo chake ni majoka, ni wachawi, ni waganga, ni washirikina. Unaposhughulika na lile pepo, litaje na jina. Kama anaumwa kisukari, pepo sukari. Pressure, pepo. Unaitwa pressure, mtoke mtu huyu. Pepo tasa, pepo uharibifu wa mimba, pepo wa ukichaa, pepo wa mapooza, mapepo yanayosimamia ajali, mapepo, mapepo, pepo bubu, pepo bubu, pepo la uvivu, pepo la kansa. Kansa ya aina gani? Tunapoongea namna hii, wagonjwa mnisikilize sana. Hata wewe Bwana Yesu amekupa amri na mamlaka unayo, usijidharau. Kwa imani na neema ulio nayo, pambana mahali ulipo. Amen. Mimi nina shuhuda za watu wako mbali nje ya nchi tangu hili somo limeanza na hawako hapa Tanzania, lakini wamefunguliwa. Sasa wewe uliye karibu lazima ufunguliwe zaidi. Hawajawekewa mikono na mtu. Mmoja ameniambia, mwalimu, nimegalagala sebleni na mapepo isivyokuwa kawaida, wakati anaangalia TV. Anasema, mwalimu, naanguka mwenyewe, najiombea mwenyewe, najikemelezea mwenyewe. Kwa hiyo beba nguvu ya imani ndani mwako. Amen. Luka sura ya 8. Luka sura ile ya 8 na mstari wa 2. Luka sura ya 8 na mstari wa 2. Na wanawake kadhaa ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa. Pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyekuwa na pepo saba. Yaani matatizo yanapokuwa mengi, mapepo nayo yanaonekana yana idadi. Haijalishi unajua idadi zao au hujui idadi zao, kutoka lazima atoke. Kutoka lazima atoke. Waombaji tuliokuwa nao kwenye semina hii mwaka jana asubuhi, tulikuwa na kliniki ya kuombea wagonjwa. Mliona wagonjwa walivyofunguka kirahisi. Nilipowapa hii mistari, kila mtu alichangamka na tenda yake. Haleluya. Hakuna tuliyemwekea mikono, tuliachilia tu ili neno na damu ya Yesu. Nikamwambia magonjwa mlio nayo yana mapepo, kama si bakteria ni mapepo. Asilimia chache sana za magonjwa yaliyoko ndani ya mtu ni uzembe tu wa kanuni za afya, lakini asilimia kubwa ni nguvu za giza, nguvu za majoka na laana zao katika ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya. Wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo saba. Nikupe mstari mwingine, Marko sura ya 9 mstari wa 25. Marko sura ya 9 mstari wa 25. Tusome hapa, lazima tusome, kuna namna ambavyo ninataka upate hili jambo. Amen. Haya, tuanze kusoma. Naye Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu, akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke mtu huyu, wala usimuingie tena, usimrudie tena. Nimefurahia statement ya mwisho. Alipoyatoa aliamrisha hakuna kurudi. Lakini huyu alikuwa na pepo bubu na kiziwi. Haijalishi wingi wa matatizo ulio nayo, kemea mapepo, kemea pepo. Pita kwenye maisha yako, ombea unaowaombea. Una mzigo na watu gani? Kemea pepo. Mahali lile joka linaonekana na malaika zake wako pamoja naye, wako pamoja naye, na ni wengi. Kuna majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, ni jeshi kubwa katika ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 14. Bado kidogo nitaingia maombi. Yeremia 29 mstari wa 14. Yeremia 29 mstari wa 14. Nami nitaonekana kwenu, sema amen, asema Bwana. Nitawarudisha watu wenu waliofungwa. Manake hawa hawapo, wako mahali fulani wamefungwa. Mliona jana joka aliyekuwa anafanya vita na Ayubu alikuwa yuko wapi? Asante, baharini. Kwa lugha tungeongea lugha ya sasa, Ayubu atolewe baharini kwenye vifungo vya lile joka. Haleluya. Wafungwa wenu nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote niliko wafukuza, asema Bwana. Nami nitawaleta tena hadi mahali ambapo kutoka hapo niliwafanya mchukuliwe mateka. Kuwarudisha wafungwa waliofungwa, mkawatoe mahali walikofungwa. Haleluya, haleluya. Isaya 49 mstari wa 9. Unapokuwa unajifungua kwenye vifungo vya aina hii, unajifungua wewe kwanza, unawafungua na wengine. Amen. Kuna wakati Biblia inasema Yesu alikuja kuwafungua wale walioonewa na Ibilisi. Kuna vifungo vya kuonewa tu, hawakupendi tu bila sababu, sababu wanazijua wao. Kuwaambia waliofungwa, haya tokeni, na hao walio katika giza jionyesheni. Kuwaambia waliofungwa, haya tokeni huko. Muwe mnawasemesha katika ulimwengu wa roho, baba toka kwenye vifungo, uko mzima, toka kwenye vifungo.
Waambieni watoke kwenye vifungo. Peleka mkono wa Bwana. Kama upanga wa Bwana ulienda mpaka kwenye ule mto, kwenye ile bahari ya lile joka, ndivyo ambavyo ule upanga wa Bwana utaenda kule. Atauawa yule joka, na wale waliofungwa kwenye ule mto, kwenye ile bahari watatoka kule ndani. Haleluya. Mstari wangu wa mwisho, kitabu cha Isaya. Isaya 61 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Isaya 61 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Isaya 61 mstari ule wa kwanza mpaka wa tatu. Tusome kanisa. Roho wa Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta. Weka pause kidogo. Mafuta ni nguvu na upako wa muda ule unawafungua waliofungwa. Amen. Kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubirie wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwatibu waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Yule mwanamke alifungwa na shetani muda wa miaka 18, na mashetani walipoingia na yale mapepo, yale majoka yalipoingia kule mwilini, yalienda kakaa kwenye mgongo, yakaupinda ule mgongo. Yakikaa kwenye macho atakuwa kipofu. Yanaweza kakaa kwenye akili yakaharibu akili. Yanaweza kaingia kwenye moyo akapata pressure ya kushuka, pressure ya kupanda, au moyo ukapanuka. Yaani popote yanapoingia yana kazi zake mbaya. Biblia inasema shetani akija ni mwizi, anaiba, anaua, anachinja, anaharibu. Haleluya. Tusimame. Unaweza kufanya, unaweza kutenda yaliyo magumu. Unaweza Yesu, unaweza, unaweza kufanya, unaweza kutenda yaliyo magumu. Unaweza Yesu, unaweza. Fumba macho yako kufanya, unaweza kutenda yaliyo magumu.
Unaweza,
Unaweza Yesu, unaweza.
unaweza kufanya,
Haleluya.
unaweza,
Kutenda yaliyo magumu.
unaweza, unaweza,
Unaweza Yesu,
unaweza,
unaweza kufanya,
Yesu unaweza,
unaweza kutenda
Bwana yaliyo
yaliyo magumu.
wewe waweza, unaweza, Bwana waweza, unaweza,
Unaweza Yesu, unaweza kufanya,
Yesu waweza, Bwana waweza, yaliyo
unaweza kutenda yaliyo magumu.
Bwana waweza, Bwana waweza, Yesu unaweza, Bwana waweza, waweza, Yesu waweza,
Unaweza Yesu, unaweza kufanya, unaweza kutenda Yaliyo magumu, Baba unaweza kutenda, yaliyo magumu, Baba unaweza. Saidia tuombayo, saidia tuwazayo, unaweza kutenda, unaweza. Yesu, zaidi, zaidi tuombayo, zaidi ya tuwazayo, unaweza Yesu, oh, unaweza Yesu. Sema, Bwana Yesu, ninakuamini jioni ya leo, ndani yangu umenipa amri, mamlaka na uweza na nguvu katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Ninaachilia damu ya mwana-kondoo sehemu zote za maisha yangu, kwa kila kitu nilicho nacho. Damu ya Yesu kwenye ardhi, kwenye mwili, kwenye moyo, kwenye nafsi, mahali hayo majoka, wana wa majoka, watoto wa majoka na wachawi wao na waganga wao na mapepo yao wanakaa ndani ya mwili wangu, wamesababisha magonjwa, mateso, aibu, mauti, maumivu. Sasa hivi, enyi mapepo na majoka yenu, kwa amri ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, toka, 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 toka! Haya, endelea, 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 endelea. Kemea mapepo, kemea mapepo, kemea majoka, roho ya huyo joka, roho za mapepo na kazi zao. Omba, omba, omba. Wanaotuangalia, wanaotusikiliza, kemea mapepo. Nataka kusikia watu wanakemea hapa. Kemea mapepo mahali alipokaa, toka! Kemea, kemea, bado, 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 kemea mahali alikojificha, kemea mapepo. Kwa huyu mwanamke alikaa kwenye mgongo, yakaupinda ule mgongo. Kemea mapepo. Yesu akasema toka, toke mama huyu, naachilia damu ya Yesu iwe moto. Mapepo yaliyokaa kwenye kifua na magonjwa yake, toka. Majoka kwenye tumbo la uzazi, kila akibeba mimba zinaharibika. Tangu ameolewa hajapata uzazi mpaka leo. Wewe pepo unaitwa utasa, toka kwenye hilo tumbo la huyo mwanamke, toka. Pepo anaitwa mauti, pepo anaitwa kisukari, pepo anaitwa kansa, pepo anaitwa umaskini, pepo ana jina la uharibifu. Wewe pepo, wewe, bado, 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 Kemea mapepo. Shambulia, shambulia, shambulia kwenye kichwa, masikio, kwenye macho, kwenye meno, magonjwa ya ngozi. Wewe pepo kwenye hiyo ngozi, toka! Omba, bado bado. Shetani alimpiga Ayubu kwa majipu mabaya. Shetani amewapiga kwa maradhi mabaya. Shetani amewapiga watoto wako, biashara, familia, kwenye hiyo ndoa, kazi yako, uchumi wako. Amewapiga kwa magonjwa ya kisukari, amewapiga kwa magonjwa ya ngozi, kwa majipu yasiyopona. Endelea, kemea mapepo, kemea mapepo. Yale mapepo yalimfunga yule mama, pasua vifungo, kata hiyo kamba, pasua vifungo, kata hiyo kamba, pasua vifungo, kata hiyo kamba. Vifungo vya huyo joka vinaharibika, vinakatika kwenye huo mwili, kwenye moyo, kwenye nafsi, kwenye mifugo, kwenye biashara, shule ya watoto, elimu yao, biashara yako, ya mke wako, kazi yako. Yale mapepo yalimfunga yule mama miaka 18, na ule muda waliopewa waitwa kifungo, tunauharibu kwa damu ya Yesu, tunauharibu kwa damu ya Yesu. Muda wao wa kukaa, wa kuishi, wa kukutesa, ninauharibu, ninauondoa, ninauharibu, ninauondoa, ninauharibu, ninauondoa. Achia kandorobo sakaraba. Watu wanafunguliwa hapa. Pepo unaitwa kichaa, pepo bubu, pepo uliyekaa kwenye figo, majoka yaliyomo ndani ya figo na mapepo yao na wachawi wao na waganga wao na washirikina wao, toka, toka, toka! Achia, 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 achia maisha yao. Majoka yaliyokaa kwenye pete yako ya ndoa, pete ya uchumba, kwenye magoti, kwenye miguu, hayo majoka na mapepo yake na malaika zake na nguvu za giza na laana waliokuja nayo, mauti waliokuja nayo, msiba waliokuja nao, laana waliokuja nayo, toka! Bado, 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 kemea mapepo. Ajali ya mara kwa mara, hawezi kusoma, hawezi kukaa, hawezi kuinama, hawezi kuchuchumaa, toka! Pepo unaitwa pumu, unaitwa ukimwi, unaitwa TB, kwa jina la Yesu toka! Yesu alitoa pepo bubu, na wewe toa hilo pepo, toa hilo pepo, toa hilo pepo, toa hilo pepo, toka na uchawi wako na majoka yako na wachawi uliokuja nao. Kemea, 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 kemea! Toka kwenye miguu, achia visigino, achia biashara, achia ile nyumba, achia hiyo familia, achia ule ukoo. Toka, toka, toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Shambulia, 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 shambulia! Pambana, pambana, acha kuomba kizembe, sukuma maombi. Bado, bado, bado.
Sikose, toka! Pepo unaitwa ajali za mara kwa mara, pepo bubu, pepo kiziwi, pepo kipofu, toka mahali ulipokaa. Tunakuwashia moto, tunakuwashia moto. Sema, nawasha moto wa damu ya Yesu, nawasha moto wa damu ya Yesu, nawasha moto wa damu ya Yesu, nawasha moto wa damu ya Yesu. Yalipokaa hayo majoka au wachawi au waganga, achilia moto wa damu ya Yesu. Teketeza mapepo, teketeza majoka, teketeza wachawi, teketeza washirikina kwenye mwili, kwenye moyo, kwenye kifua, kwenye figo, kwenye damu, kwenye mgongo, kwenye viuno, kwenye viuno, kwenye viuno, kwenye viuno. Bado, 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 pambana
Endelea kushambulia kwa jina la Yesu Kristo. Mapepo yote kwa majina yake, kwa jina la Yesu Kristo, yatoe hayo mapepo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu tunayashambulia, toka kwa jina la Yesu Kristo. Pepo kifua, umekaa kwenye kifua, tunakutoa kwa jina la Yesu Kristo. Na wingi wa nguvu zake za giza, mashetani wote, toka ndani ya mtu huyu, toka kwa mtu huyu anayemwombea kwa jina la Yesu Kristo. Enyi mapepo mliokuja kwa sura ya magonjwa ya moyo, mliokuja, toka kwa jina la Yesu Kristo. Tunayatoa kwenye miili yetu, tunayatoa kwenye figo, toka. Pepo ukimwi, wewe pepo kansa, tunakushambulia, tunakutoa. Na hao wachawi na hao waganga waliokutuma, toka kwa jina la Yesu Kristo. Pepo bubu anashughulikiwa leo, tunamtoa, tunamtoa kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwenye maisha ya mtu huyu, toka, mwachie, toka kwa jina la Yesu Kristo. Wewe pepo uliyeshikilia akili za mama huyu, uliyeshikilia akili za baba huyu, kwa jina la Yesu Kristo. Enyi mapepo, kwa jina la Yesu Kristo, Baba, tunakusihi katika jina la Yesu Kristo, yaondoe mapepo yaliyoko ndani ya miili yetu, yameachilia magonjwa, yameachilia mafarakano. Wewe pepo wa matusi, toka, mwachie baba huyu, mwachie binti huyu, mwachie baba huyu, mwachie kijana huyu, toka kwa jina la Yesu Kristo. Wewe pepo wa magonjwa, wewe pepo wa ugonjwa, toka kwa jina la Yesu Kristo. Pepo wa ulevi tunakutoa ndani yake, ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Anayemwombea na anayejiombea kwa jina la Yesu Kristo. Pepo mauti anaondolewa, anaondolewa kwenye familia. Pepo mauti uliyekuja kwa sura ya kensa, kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa ya kufanana, enyi mapepo, kwa wingi wenu na vifungo vyenu tunayatoa kwenye miili yetu, tunayatoa, tunayatoa kwa watoto, tunayatoa. Toa hilo pepo, toa kwenye elimu ya mtoto, toa, toa na hicho kifungo kwa jina la Yesu Kristo. Aliyeshikilia watoto, aliyeshikilia uzao, huyo pepo anaondolewa, huyo pepo anaondolewa. Kwa mama huyu asiyepata uzao, pepo unatoka, pepo unatoka, pepo unatoka, toka, toka. Tunamkemea, kemea, kemea pepo, kemea, toe kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Wewe pepo uliyeko kwenye biashara, kwa jina la Yesu Kristo tunakuchomoa, toka kwenye hiyo biashara, toka kwenye huo uchumi, toka kwenye hiyo ndoa, toka kwa huyo mtoto, toka kwa huyo kijana, toka kwa huyo binti, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo. Tunamtoa huyo pepo anayeshambulia mazao kwa jina la Yesu Kristo. Tunamtoa huyo pepo aliyeingia kwenye banda la kuku anayeua kwa jina la Yesu Kristo. Toa huyo pepo, toa huyo pepo, njia yake anayopitia kwa jina la Yesu Kristo. Hayo mapepo na majini, wachawi, toka ndani ya miili yetu, toka ndani ya miili yetu. Toa huyo joka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu. Haleluya! Sikilize tena, sema kwa jina la Yesu, kwa mamlaka niliyopewa, ewe joka na wachawi wako na Na waganga wako na washirikina wako mnaoyatesa maisha yangu, nimepewa mamlaka na kamata nyundo ya Bwana na waponda kichwa. Ponda, ponda, mwambia na kuponda, na kuponda. Umenitesa ya tosha, umenihangaisha ya tosha. Ponda hicho kichwa, ponda, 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 bado. Biblia imesema tutamponda kichwa. Ponda kichwa cha huyo joka, ponda vichwa vya wachawi, wewe ponda. Ponda vichwa vya waganga, ponda hayo mapepo, ponda, ponda, kuanzia kwenye vichwa vyao mpaka kwenye miguu yao. Kamata rungu la Bwana, kamata nyundo ya Bwana, kamata fimbo ya chuma, mwambie na kuponda majoka ya waganga, majoka ya familia, majoka ya bibi, majoka ya shangazi, majoka ya wachawi, majoka ya washirikina, majoka ya baharini, majoka kwenye milima, majoka kwenye ardhi ya familia, majoka kwenye mito. Ponda, ponda, ponda hicho kichwa, ponda magonjwa, ponda madhabahu, ponda vifungo, pasua vifungo, pasua laana, pasua magonjwa, pasua vifungo vyao. Ponda, ponda, kata hiyo kamba, ondoa hicho kifungo, toka. Biblia inasema na tuvipasue vifungo. Pasua, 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 pasua hicho kifungo, pasua, pasua. Lazima atoke, lazima aachiliwe, lazima afunguliwe, lazima arudi, lazima ainuke, lazima atembee, lazima aone, lazima asikie, lazima asome. Kandora mashaka rabasaka pandoro moshekeriandira bakara lamandara bakanda rabasira. Shambulia unachoona, shambulia unachoona, shambulia tena, shambulia tena. Ndio, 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 ndio. Anaachiliwa, wanaachiliwa, unaachiliwa sasa hivi kwa jina la Yesu. Toa hiyo ndoa, toa mme wako kwa damu ya Yesu. Majoka ya mama mkwe, majoka ya baba mkwe yaliyokushikilia yanafanya vita na hiyo ndoa, shule ya huyo msichana, huyo joka amesimama mbele yako. Kamata ponda, kamata ponda, kamata ua, kamata angamiza, kamata vunja vunja kwa jina la Yesu. Sema, ninatoka kwenye vifungo vya majoka, vya wachawi, vya waganga, vya washirikina. Ninatoka, niachieni. Endelea, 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 endelea. Kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu, sema ninatoka.
Ninatoka, ninatoka kwa jina la Yesu. Tunatoka kwa jina la Yesu Kristo. Tamka kutoka, unatoka kwenye vifungo kwa jina la Yesu. Tamka kutoka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo tunatoka kwenye vifungo. Kwa jina la Yesu Kristo tunatoka, tunatoka, tunatoka kwenye hivyo vifungo kwa jina la Yesu Kristo. Vifungo vya magonjwa kwa jina la Yesu Kristo tumetoka, tumetoka kwa jina la Yesu Kristo. Vifungo vilivyotufunga tusiweze kujenga, tusiweze kuwa na nyumba, kwa jina la Yesu Kristo hivyo vifungo tunatoka. Baba anatutoa, anatutoa kwa jina la Yesu Kristo. Vifungo vya magonjwa ya muda mrefu tumetolewa humo, tumetolewa humo, tunatoka kwenye magonjwa, tunatoka, tunatoka kwenye hizo kesi, Tunatoka, hivyo vifungo vinatuachia, vinapasuka, tunatoka, vinapasuka, tunatoka, tunatoka na uchumi, tunatoka na watoto, tunatoka na waume zetu, tunatoka na wake zetu, tunapasua, tunapasua, pasua, pasua, toka, tunatoka, tunatoka, tunatoka na elimu iliyozuiliwa kwa jina la Yesu Kristo. Kifungo tuachie, kifungo tuachie kwa jina la Yesu Kristo. Kifungo cha magonjwa kwa jina la Yesu Kristo kinakuachia sasa mama, kinakuachia sasa kijana. Hicho kifungo kwa jina la Yesu Kristo kinapasuliwa. Tunatoka, tunatoka vifungo kwenye kanisa kwa jina la Yesu Kristo. Kutokustawi tumepasua, tunatoka. Kanisa linachipua, kanisa linastawi kwa jina la Yesu Kristo. Vifungo vyote kamata, pasua, toka, pasua, toka. Toa ukoo wako, toa ukoo wa baba yako, ukoo wa mama yako kwa jina la Yesu Kristo. Hicho kifungo cha baba mkwe kilichokushikilia leo tumepasua na tunatoka, tunatoka, tunawatoa watoto, tunatoa kazi zetu, tunatoa kila kitu chetu, tunatoa kwa jina la Yesu Kristo hicho kifungo.